Jina naitwa APOSTLE EZRA JULIUS SICHONE. Karibu tena katika ibada nzuri ya online program ambayo tunapatikana YouTube, Facebook na Instagram. Nirudie tena kusema naitwa APOSTLE EZRA. Karibu. Kumbuka kwamba leo ni siku yetu nyingine tena. Kumbuka leo kwamba ni siku yetu nyingine tena. Ni maombi yetu ya mwezi wa 12, na maombi yetu yana kazi moja tu. Maombi yetu yana kazi moja tu. Maombi yetu haya ni kwa ajili ya maandalizi ya kuingia mwaka 2025. Kwa sababu hiyo nimeandaa program ya kuhakikisha kwamba wewe unayefuatilia mahubiri haya, wewe ambaye unafuatilia maombi haya, haya ni maandalizi ya kuvuka mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Haya ni maandalizi ya kuvuka mwaka 2024 na kuingia 2025. Mtu yoyote ambaye anataka upate ushindi, iwe kwenye mpira, iwe kwenye ndundi au kwenye engo yoyote ile, hata kwenye masomo, ni lazima awe na maandalizi. Huwezi kuingia kwenye chumba cha mtihani, huwezi kuingia kwenye chumba cha mtihani kama huna maandalizi ya kutosha, una uhakika wa kwenda kufeli huo mtihani. Maandalizi ni ya msingi, yanatupa uhakika. Maandalizi ni hatua inayotupa uhakika wa kushinda au ya kufanikiwa kwenye mambo magumu na mazito tunayoenda kukabiliana nayo. Yoyote anayefanya maandalizi mapema ndio huyo mtu anakuwa na uhakika wa kesho yake. Huyo mtu anayefanya maandalizi mapema ndio mtu anakuwa na uhakika wa mtihani wake kufaulu. Sasa mitihani ni mingi kwenye maisha. Kuna mtihani ya magonjwa, kuna mitihani ya kufeli, kuna mitihani ya kurogwa, kuna mitihani ya kuzuiliwa. Yote hiyo unaweza ukaishinda unapoingia 2025 kama utazingatia haya maombi. Haya maombi ni mkakati maalum kabisa ambao nimeandaa kuwavusha watu kutoka katika vifungo vyao, kuwavusha watu kutoka katika zuiliwa. 2024 watu wameshikiliwa kwenye mapango, wengine wameshikiliwa kwenye uchumi, wengine wameshikiliwa kwenye familia, wengine wameshikiliwa kwenye ndoa. Hivyo nikaandaa mpango mkakati 2024 tunapoingia 25 ni watu wawe huru kutoka kwenye mapango, watu wawe huru kutoka kwenye kifungo vya mababu na mabibi, watu wawe huru kutoka kwenye kuzuiliwa kwa kila namna. Hivyo nikaandaa programu hii ambayo inasema shine, shine, shine. Gusa wawili watatu, waambie shine, shine, shine. Gusa wawili watatu, waambie shine, shine, shine. Nikaandaa programu ya maombi ambayo inahusu kuangaza, ambayo inahusu kuangaza. Mwangaza huu unatoka katika Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza pale. Inasema, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Hivyo kwa sababu utukufu wa Bwana umekuzukia, tuendelee kusoma mistari ya chini, inasema ya kwamba huo utukufu utasababisha, huo utukufu, huo kuangaza kwako kutasababisha mataifa ya watu kutoka mbali wa mataifa wakuletee utajiri, warete mali, warete habari njema, warete habari njema, warete habari njema, warete habari njema. Ni kwa nini habari njema upate? Ni kwa nini mataifa wakuje kukusujudia? Ni kwa sababu umeng'aa, ni kwa sababu umeng'aa, ni kwa sababu umeng'aa. Na hivyo nikaeleza ile clip iliyopita, yale mahubiri yaliyopita, nikaeleza ya kwamba kuangaza ni ishara ya favor, ni ishara ya kibali, ni ishara ya kibali. Oh, come on, rataposhetaya mama. Kuangaza ni ishara ya kibali. Nilieleza katika ile kipindi kilichopita, nikasema kuangaza ni ishara ya kibali. Kuangaza ni ishara ya kibali. Hivyo leo tunaendelea tena. Hivyo leo tunaendelea tena. Hivyo leo tunaendelea tena. Na sasa nataka tusome mstari wengine. Kumbuka mstari wetu kifungu cha mwezi mzima mpedani. Kumbuka kifungu chetu cha mwezi mzima kinasema kinatoka katika Isaya. Kifungu chetu cha mwezi mzima kinatoka katika Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Hicho ndio kifungu chetu mama cha kusimamia katika maombi yetu haya tunapovuka 2023, 24, tunapoingia 25. Hivyo Nataka niendeleze. Kumbuka siku iliyopita tulikuwa na kifungu tu hiki kimoja, lakini leo nataka nikuletee tena moja ya watu katika Biblia ambao walipata shining, walipata shining. Okay, tutasoma pale Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Biblia inasema, Elisha akasema, no, tuanze mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini ni mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa, tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzoni wa kimo wa Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakakimbia. Tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme ndoo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane na sisi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kuangalia giza bado, wakaziacha hema zao. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaeleza kwa habari ya hawa wakoma wanne ambao kwa taratibu za zamani mtu akipata ukoma ni ishara ya laana. Mtu akipata ukoma ni ishara ya mkosi. Mtu akipata ukoma ni ishara ya kutengwa. Hivyo ilibidi wakoma wote mjini au popote walipo walikuwa wanachukuliwa na kupelekwa porini wakakae wenyewe, kwa sababu waliamini watu ambao wamepata ukoma ni watu ambao wamelaaniwa, ni watu ambao hawastahili kupata habari njema, ni watu ambao wamezuiliwa, hawana upenyo. Hivyo wakawa wanaweka mbali. Na hao wakoma wakiwa wamekaa huko, ghafla njaa ikawa imekuja. Wakati huu nakumbuka Elisha alikuwa tayari ameshaweza kuinenea ile nchi ya kwamba iwe na ukame. Basi kukawa na njaa sana, na wao wakajadiliana wakasema, tukiendelea kukaa hapa tutakufa, na tukisema twende mjini kwetu tu pia tutakufa, maana hakuna chakula. Sasa what things we can do, nini tunaweza kufanya? Wakasema ni lazima tuwaendee jeshi la Washami. Wao wakituua ni sawa, wao wakituacha hai pia ni sawa. Cha msingi sisi twende na tumtegemee Bwana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, katika maombi yetu haya ya maandalizi ya kuingia mwaka 2025, ambao ni mwaka wetu wa baraka 2025, ambao ni mwaka wetu wa kupokea mema 2025, ambao ni mwaka wetu wa kwenda kupokea kibali ambacho hatujawahi kuwa nacho kuanzia tumezaliwa mwaka 2025. Huu mwaka wa 2025 lazima ukaangaze kwa jina la Yesu. Hao watu wakasema kweli, mara nyingi tumesaurika, mara nyingi hatuna nuru, mara nyingi tumetengwa, mara nyingi tumewekwa porini, mara nyingi hatuna thamani kwenye jamii. Lakini sasa tutasimama, lakini sasa tutasimama, lakini sasa tutasimama, lakini sasa tutasimama. Okay. Lakini sasa tutasimama, tutawaendea Washami. Kama wakituua ni sawa, kama watatuhifadhi ni sawa, kama watatupa mahitaji yetu ni sawa, lakini tutasimama. Nilikwambia klipu iliyopita ya kwamba kusimama katika Isaya 60 inaposema inuka ni hatua, yani ni wito ambao mtu unamhitaji afanye jukumu fulani. Maana yake after a man rise, maana yake kuna something inatakiwa kuhappen. Nilikwambia hicho katika klipu iliyopita. Na tafsiri ya kuwa rise Maanake unaweza ukasimama. Kwa nini Biblia inasema rise and shine? Kwa sababu kuinuka sio kuangaza. Mtu unaweza ukainuka lakini usionekane. Mtu unaweza ukainuka lakini leo tunaona watumishi wengi wameinuka. Wewe unaweza kuona wafanyabiashara wengi wameinuka. Labda katika hata zoni yako unaona watu wengi wameinuka kwenye biashara, kwenye nini, lakini mwisho wa siku anafeli. Ni kwa nini unafeli kwenye biashara? Unahitaji mwangaza kwenye biashara yako, unahitaji nuru, unahitaji favor. Nilikwambia kuangaza ni sign, kuangaza ni sign ya favor, ya kibali. Hiki kibali hakipatikani kwa mwanadamu, hiki kibali kinapatikana kwa Yesu Kristo na Mungu Baba kwenye maisha yako. Hivyo nikasema 2025 unahitaji favor more, unahitaji favor more, unahitaji kibali kilichozidi ili uweze kuonekana, kwa sababu kuinuka sio kuangaza. Unaweza kuwa umeanzisha biashara kweli, umejitahidi, umeinuka, lakini hiyo biashara haitoleta matokeo mpaka uwe na kibali cha wateja hapo. Na hivyo 2024 tunakuandaa wewe kuiko kibali kukupatia, ili unapoingia 2025 iko kibali ukatoa taarifa, ukawa na kibali halisi kwenye kazi yako. Hao wakoma wakasema sisi tutasimama. Unajua, ngoja nikwambie siri nyingine katika maombi yetu haya ya kutaka kuvuka mwaka. Ni lazima usimame unapoamka, unaposimama ili uangaze, ni lazima umwamini Mungu. Maombi haya yataleta matokeo, maombi haya yataleta badiliko, maombi haya yataleta mpenyo kwa watu tu wale wenye imani ya kwamba Mungu hatowaacha wanapoingia 2025. Ndio maana leo nimekuja na kipindi chengine hiki nikwambie wewe ambao umekata tamaa na magonjwa yamekushika na kuonewa kumeshika na watoto kutokusikiliza na mabara mengi ambayo umekutana nayo na visa vingi ambavyo vimeendelea kutokea kwenye maisha yako, nimekuja kukuambia lazima ushaini 25, lazima ukashaini kwa jina la Yesu. Maandalizi haya yanaanza na watu wenye imani katika Bwana, wenye imani kwa watumishi wake. Ngoja nikwambie, ukianza mistari ya kwanza katika Wafalme wa Pili hapa 7, ukianza kwa mistari ya kwanza, Biblia inaonyesha kisa kwa nini hiki kisa cha wakoma kinatokea. Inaonyesha nabii aliweza kusema na mtumishi mmoja wa mfalme akakataa, akasema hata madirisha ya mbinguni, alitabiri kwamba kesho majira kama haya kutakuwa na chakula cha bei, unga utauzwa kwenye bei yake ya kawaida. Mtumishi mmoja akasema no, hata ingetokea mbingu zifunguliwe, mbingu milango iwekwe, vitu vishuke, haiwezekani kushuka kwa sababu gharama, kwa sababu uchumi na gharama ya maisha imeshapanda sana, namna kushuka haiwezekani kikawaida kwenye rinki za kidunia au za mataifa. Mara nyingi bei zikifumuka kushuka inakuwa ni ngumu sana. Hivyo akasema haitowezekana, bila kujua ya kwamba kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Na mimi nimesimama kama nabii wa maisha yako, na nimesimama kwa nafasi ya Mungu kwa maisha yako, na kukueleza ya kwamba 2025 utakuwa ni mwaka wa kuinuka kwako. Kama utatrust, kama utaamini maneno haya ambayo nasema leo, hautobaki tena na udhaifu ulionao. Kama utaamini maneno haya ninayosema leo, hautobaki tena na vifungo ambavyo vimefungwa na babu zako. Simama hapo ulipo. Maana wakoma wakasimama wakasema tutaenda, kama watatuhifadhi sawa, kama watatuua ni sawa, until us to see, tutaenda mpaka tuone matokeo, kama ya kufa au kupona. Ngoja nikwambie, hawa watu walimuelewa Mungu. Hawa watu walielewa neno hili la arise and shine. Arise ni hatua ya mtu kusimama. Ukishaambiwa jambo kwamba simama, simama. Hao watu walielewa neno la kinabii la Isaya 60 kwamba inuka, wakainuka kweli, wakasema tukasimama. Na nini walichofanya ni kwenda, kwa sababu katikati ya kwenda Mungu akaachilia glory, Mungu akaachilia utukufu. Nini kinatokea kwa watu wanaosubiri kusimama tena katikati ya Bwana? Nini kinatokea watu wanaoweka imani katika Bwana huku wamesimama? Nasema lazima uwe na favor ya ajabu. Nasema lazima ukaangaze kwa ajabu. Nini kikatokea kwa hao wakoma? Biblia inasema walipokuwa wakitembea kuelekea kwenye kambi la Washami, wakasikilizisha, Mungu akafanya kazi yake. Unaposimama kwenye nafasi yako kama mtu unayemwamini Mungu, Mungu lazima asikilizishe adui zako vishindo vya hatari. Biblia inasema ule kambi la Washami wakasikia kwamba vishindo hivi sio vya kawaida. Hawa jeshi la Israeli sio wenyewe, Bila shaka wamekodi jeshi la Misri, wamekodi jeshi la Wahiti ili kuja kutuangamiza. Wakasema tuokoe nafsi zetu tuondoke. Watu wanne wanakimbiza majeshi. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Hii inaitwa favor. Mwambie jirani yako, hii inaitwa favor. Hii inaitwa kibali. Hii inaitwa kibali. Hii inaitwa mwangaza. Nilikwambia mwangaza, tafsiri ya mwangaza, saini ya mwangaza ni kibali. Mtu hawezi kuja sehemu yenye giza. Ndio maana hata Roho wa Bwana ukisoma Mwanzo 1:1, Biblia inasema Roho wa Mungu akakaa juu ya vilindi vya maji, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilitawala juu ya uso wa dunia. Ndipo Roho wa Bwana alipokuja, something happened first. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuweka nuru. Akadivided giza, akaweka na nuru. Nuru lazima iright. Nuru lazima iwake kwenye maisha yako. Ni kwa nini aliweka nuru? Kwa sababu katika nuru kuna vitu vinaonekana. Kwa nini huonekani? Kwa sababu uso wako umefunikwa. Unachumbiwa, unaachwa. Je, unafanya biashara haziendi? Kuna giza liko kwenye biashara yako. Umeshasubutu kufanya vitu vingi, havileti impact. Ni kwa nini? Kuna giza limewekwa kwako. Inawezekana na ndugu, inawezekana na jirani, inawezekana na rafiki, inawezekana na mpendwa mwenzako amekufunga kwenye vifungo vya kiganga na kichawi. Ninasema kwa jina la Yesu, unapoingia 2025 vifungo vitaachia vyenyewe. Maana ndivyo walivyofanya hao wakoma wanne, waliposimama wakatia imani, wakasema twende, Bwana wa majeshi atatangulia. Ndivyo Bwana akafanya, vishindo vikasikika, Bwana akawasikizisha kambi za maadui. Nasema adui zako, kambi ya maadui lazima wakimbie, kambi ya maadui lazima wakimbie. Unaposimama kwa imani na ukasimama na mtumishi wa Mungu na maombi yake, nasema kambi ya adui watateketea, kambi ya adui watakimbia, kambi ya adui yoyote aliyesimama kutesa maisha yako, huyo ni kambi ya adui. Yoyote aliyesimama kunenea vibaya, huyo ni kambi ya adui. Nasema kwa jina la Yesu atasambaratika. Nasema kwa jina la Yesu atasambaratika. Hakuna mtu utakayemkuta kwenye ngome hiyo ya kambi na utaenda kuteka. Biblia inasema wakoma waliofika walikuta wamekimbia wakachukua vitu wakaenda kuficha. Maana yake kama walikuwa wanadharaulika hawakudharaulika tena mpendwa, kwa sababu pale walikuta vitu vya thamani. Ndivyo favor, ndipo nuru inavyofanya, ndipo watu wa nuru, ndipo watu wa mwangaza inavyokuwa kwenye maisha yako. Je, unatamani kuona impact? Je, unatamani kuona kwenye maisha yako, ukiona badiliko kwa watoto wako, unatamani maisha yako yawe na uchumi imara? Hiyo haitotokea mpendwa, mpaka utie imani kwenye haya maombi ya kujiandaa kuingia 2025. Weka mikono yako juu kama uko na familia yako wote, weka mikono juu. Nami nataka niombe neema ya kuangaza, neema ya kuangaza, neema ya kuangaza kwenye uchumi, neema ya kuangaza kwa familia, neema ya kuangaza kwenye ndoa, neema ya kuangaza kibali kilichochukuliwa. Uwezekano watu wanakuchumbia lakini hawakuoi, hiyo neema itashuka tena kwako. Inawezekana unaanzisha biashara ilete impact unayotaka, hiyo neema itarudi tena kwako. Inawezekana umefanya vitu vingi, umeshatafuta scholarship za nje umekosa, hiyo neema itarudi, watakupigia simu wenyewe kwa jina la Yesu. Nataka nitamke hapo neno, nyanyua mikono yako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nimefundisha sahi na sahi ninaachilia neema yako. Yeyote ambaye amepokea neno hili kwa imani, yeyote ambaye amepokea neno hili kwa imani, ninaachilia neema yako ikafanye kazi. Naachilia kiongozi wako ikafanye kazi, ikamchukue kutoka katika kushindwa, ikamchukue katika kutokuonekana na giza kuu, na ikamwangazie nuru yako. Baba, nuru yako ikamwangazie huyo mtu, huyu awe dada, awe kaka, awe kijana anayesikiliza maombi haya kwa jina la Yesu. E Bwana, usimwache, mkumbuke tena sasa anapoingia 25, nuru yake kaangaze, nyota yake kaangaze. Yoyote aliyeiba nyota tunarejesha kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeiba kibali tunarejesha kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekamata uchumi tunafungua kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekamata watoto tunafungua kwa jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Niko maana kushukuru. Amen. Okay, ningependa kukaribisha katika maombi yetu. Kumbuka tunaendelea mwezi mzima wa 12, tutakuwa na vipindi ambavyo vinaenda live Facebook, Instagram na YouTube. Usipange kukosa, mtu wa Mungu. Kama unataka total healing, kama unataka upunguzi wa uhakika kwenye maisha yako na umuone Bwana kwa viwango vingine, usiache kufuatilia maombi haya, maana yatakutoa sehemu moja na yatakupeleka sehemu nyingine. Make sure auache kufuatilia. Make sure auache kufuatilia. Nifuatilie katika WhatsApp, njoo kwenye group langu. Nimekuwa nikiomba na mtu mmoja mmoja na kutoa unabii pia kwa mtu mmoja mmoja. Njoo kwenye group la WhatsApp nawe Utapata maelekezo ya kimungu kutoka kwangu. Karibu sana, Mungu akubariki. Usisahau kushare ujumbe huu na kwa wengine wa join kwa wengi katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia kumbuka tuna matawi yetu pale Mbeya, tuna matawi yetu Morogoro, tuna matawi yetu Dar es Salaam na Arusha. Kwa wale wakazi wa mitaa hiyo, naomba join WhatsApp niwaelekeze sehemu pa kufika hapo, na mtahudumiwa na watumishi wa Mungu walioko kwenye matawi yetu hao. God bless you. Tuonane wakati ujao. Amen.